Hello and welcome to today's Catholic Focus News Bulletin, whereby we bring you stories that matter from both the church and also in the local community. I am Susan Bulemi, and with me on the sign language interpretation desk is Jane Baya. Kicking us off is a story from the Catholic Church, whereby all Catholics around the world have marked Holy Thursday, led by Pope Leo XIV, in a significant celebration of faith and service. Here in Kenya, the holiday was commemorated at the Holy Family Minor Basilica, where the Apostolic Nuncio Bart Van Megen, together with the Archbishop of the Archdiocese of Nairobi, Archbishop Philip Anyolo, led priests, religious, and the faithful in observing the sacred occasion.
Simbolo dei beni messianici, e annunziò che sulla terra era tornata la pace. Nella pienezza dei tempi si sono avverate le figure antiche quando, distrutti i peccati nelle acque del battesimo, l'unzione dell'olio ha fatto riapparire sul volto dell'uomo la tua luce gioiosa. Profeti. Quest'olio sia crisma di salvezza per tutti rinati dall'acqua e dallo Spirito Santo, li renda partecipi della vita eterna e commensali al banchetto della tua gloria.
Reaching out to us. God is reaching out, He is searching, He is knocking on every door. Adam, Efuata, Adam, where are you? The shepherd is looking for his sheep. And faith often starts with restlessness. As St. Augustine said, "Restless is my heart until it rests in you." It starts with questions deep in your heart that do not go away, with a sense that something is missing, even though life seems to be so full. Your hands are filled with many goods, but your heart is empty. We see this when somebody says, "I don't know why, but I feel drawn back to the church." Or when a parent asks for baptism and then quietly asks the priest, "Can you help us maybe understanding the faith a bit better?" That restlessness is not a failure. It is often the first sign that God is at work. And the church, yes, the church is called to respect those tender beginnings, not to rush people, not to press them, not to demand perfect answers. This is not an exam, but to walk patiently with them. As a priest, like the oils, you are asked to penetrate society, to go to the fringes of our humanity, looking for that one sheep that is lost while the 99 are feeding. You are called to be at schools, on soccer fields and marketplaces, finding people where they are, as oil that seeps into the deepest cells of our society.
The Catholic Archdiocese of Mombasa marked the Chrism Mass with a call for unity, faith and service as priests renewed their vows during the Holy Week celebration. Archbishop Martin Kivuva Musonde, who led the Mass at Holy Ghost Cathedral, also invited the faithful to attend the upcoming reception of Coadjutor Archbishop Dominic Kimengich later this month.
The Christmas, one of the most important celebrations in the Catholic Church, brought together clergy, religious, and hundreds of faithful at the Catholic Archdiocese of Mombasa at the Holy Ghost Cathedral. During the Mass, Archbishop Martin Kivuva Musonde of the Catholic Archdiocese of Mombasa blessed the holy oils used in sacraments such as baptism, confirmation, and ordination, while priests renewed their commitment to serve.
Mafuta haya ni mafuta yakipakwa watu, kunasema mafuta aina tatu leo. Kuna wagonjwa ambao hupaka wagonjwa kuwatia moyo, kuwatia kujisikia kwamba Mungu anaandamana nao, na mafuta haya yanabarikiwa. Kuna mafuta ya wakatekumeni ambao ni ya kuandamana na wale wanaojifunza dini. Kuna mafuta ya Krisma ambayo mafuta ni yale yale, lakini baraka yake ni tofauti kidogo. Ya Krisma naongezewa na harufu nyingine nzuri ambayo ni kama wanaita perfume, ili wanaopata kipaimara, wanaopata ujasiri, wanaopata nguvu, wanaopata zile tunazoziita sakramenti na vipawa vya Roho Mtakatifu. Mafuta haya kila moja inatumika kwa nafasi yake.
The Archbishop emphasized unity and urged Christians to remain steadfast in faith, calling on priests to be shepherds of hope.
Ni kuwapongeza, kazi si rahisi, si rahisi. Tembea tembea. So the point is they need help, we need to support them. Lakini na nyinyi mapadri, sisi mapadri tusisahau tulisema ndio bila kulazimishwa. Nilikuwa naongea na padri moja, sijui bwana, si juzi, sijui wapi mahala fulani, eti father anaonekana weekend tu. Haya, Monday, Tuesday, Thursday hayuko. Ni kweli jamani? Let's get back to work. Turudini kazini, kazi nyingi. Na as you know, the diocese is growing. We are dreaming and praying that no sooner than we get the new man, anaanza kuangalia jimbo lingine jipya. We can do it. We can do it. Kuna parokia nyingi zimezalika na we want to thank God.
Gabriel Mukoma, Taita Taveta.
As the Catholic Church marks the holy day of Chrism Mass and Holy Thursday, a significant moment in the journey of salvation and a day dedicated to honoring and praying for priests, Bishop Peter Kimani of the Catholic Diocese of Embu offers insight into the spiritual meaning and sequence of these sacred celebrations.
Ni wakati ambao ni mwafaka wa kusherehekea juma hili takatifu ambamo tulianza katika Jumapili ya Mateso, Jumapili ya Matawi ambayo ilikuwa Jumapili iliyopita, na baadaye tukaweza kuwa na siku zingine za kujitayarisha, na tutakuwa na Juma Alhamisi takatifu ambayo tutasherehekea wakati Kristo alipokula chakula cha mwisho na wanafunzi wake, halafu na akaweza kuweka wakfu sakramenti ya ukuhani ili mapadri waweze kuendelea kuishi na kusherehekea Kristo mwenyewe ambaye aliyesema ya kwamba fanyeni hivi kwa kunikumbuka, wakati ambapo alipowapa wanafunzi wake chakula cha mwisho. Na hivyo basi siku hiyo ndiyo ambayo mapadri walipata uwezo huo na wakfu huo wa kuweza kufanya ibada za misa ambazo wanasherehekea kwa ajili ya Wakristo na kwa ajili yao wenyewe. Pili ni wakati ambapo tutakuwa tunasherehekea mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo inakuja katika Jumaa Kuu. Na Jumaa hii kuu tutakuwa tunakumbuka jinsi Kristo alivyotembea na msalaba, jinsi alivyoteswa, akasulubiwa, na hata masaa ya jioni tutaimba mateso na kukumbuka wokovu wetu, kukumbuka mapendo ya Mungu ambayo yanaonyeshwa katika msalaba wa Yesu Kristo. Halafu Jumamosi tutakuwa tunasherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tutakumbuka jinsi Kristo alivyoshinda mauti, alivyoshinda giza, Alivyoshinda dhambi na akashinda wote ambao waliokuwa wanadhani kwamba wameshinda, na mwishowe akaweza kufufuka kutoka kwa wafu. Sherehe kuu ambayo inadhihirisha uwezo wa Mungu juu ya nguvu za mwovu Shetani. Na ni katika sikukuu hizi ambazo ziko katika juma hili ambapo sisi wote kama Wakristo, kama waumini, tunaalikwa tuweze kutafakari uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu, hasa wakati ambapo tunapotafakari safari yetu ya wokovu, na hasa tunapopata ujumbe wa Yesu Kristo wa ufufuko ambao ni ujumbe wa amani. Kwa sababu aliwaambia wanafunzi wake baada ya ufufuko, amani iwe kwenu. Na huo ndio ujumbe ambao kila mmoja wetu tunastahili kuusambaza na kuhubiri kwa wenzetu katika mwaka huu na katika siku hizi. Pia vile vile ni wakati ambapo tunatafakari kuhusu mapatano katikatini mwetu kama taifa, kama familia, kama kanisa, kuweza kuwa na umoja na ushirikiano na mapatano ambayo yanakuja kupitia kwa kusameheana. Kwa hivyo msamaha ambao ndio msingi wa amani, ndio msingi wa mapatano, ndio huo Kristo ambao alileta hapa kwetu ili tuweze kuendeleza na kuweza kuishi. Kwa hivyo ningeliomba Wakristo katika familia zetu zote, katika jimbo hili na katika taifa nzima, tuweze kuwa watu ambao ni wa kueneza amani. Kristo alikuja tuweze kupatana na Mwenyezi Mungu, na sisi ujumbe wetu pia tuweze kupatana katikatini mwetu, kila mtu na mwenzake, katika familia, wale ambao wanaoishi maisha ya ndoa, kati ya watoto na wazazi wao, kati ya majirani. Tuache chuki, tuache mapigano, tuache ugomvi, tuweze kufanya mambo ambayo yanaunganisha watu. Na hasa katika yale ambayo tunayozungumza sasa, ambayo ni ya upande wa viongozi wetu ambao tunaongoza watu pamoja nao, wakiwa upande wa siasa na sisi tukiwa upande wa dini, tuweze kuwa tunazungumza lugha moja ya kuunganisha. Tusijenge upande moja na mwingine tunabomoa katika maneno na katika matendo. Basi ningetaka kuwatakia Pasaka njema yenye baraka, yenye amani, matumaini, na tuweze kupendana, tuweze kuwa watu wa amani. Mtakatifu Francesco wa Asisi ambaye tunasherehekea miaka 800 tangu alipofariki, aliweza kutupatia sara ya kuwa viumbe na vyombo vya amani. Let us all be instruments of peace wherever we are. Basi Mungu Mwenyezi awabariki, awapatie Pasaka njema, tuendelee kupendana, kuombeana, kuombea viongozi wetu wa serikali na wa dini.
Well, such a powerful and impactful message right there from Right Reverend Bishop Peter Kimani of the Catholic Diocese of Embu. Moving on, Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen has highlighted the government's push to integrate artificial intelligence in security, promising future police recruitment will focus on digital and AI experts. Here is Nancy Kajuju with the full report.
The Interior and National Administrator Cabinet Secretary has emphasized the government's commitment to using artificial intelligence to strengthen security operations and service delivery.
For Interior, karibu sana to the Cyberverse. It's an honor to have you here, Mheshimiwa. I am Nuru, your AI guide, ready to illuminate the path to cybersecurity awareness and defense. How may I assist you today?
Speaking at the inaugural National Intelligence Research University AI Hackathon at Safari Park, Nairobi, he revealed that future police recruitment will increasingly prioritize digital and AI experts.
The next police recruitment should now move to having a lot that deals with AI technology. We cannot continue recruiting in the same manner and expect us to be in a competitive way. It is important that we get professionals who specifically support the National Police Service to be able to combat these challenges.
He also announced that the government is procuring a digital occurrence book to modernize crime reporting.
We are now undertaking a procurement process to establish a digital OB, occurrence book, so that you do not have to go to a police station so that you can report a crime. You can report it at the comfort of your house or at the scene, And this will help us to take advantage of artificial intelligence by ensuring that we have proper analytics and we know which areas have which types or struggle with which kind of crimes, so that then we can have proper interventions based on localized proper intervention.
These initiatives are part of wider security reforms aimed at adopting technology-driven solutions to improve efficiency, transparency, and responsiveness in law enforcement. Reporting for Catholic Focus, Capuchin TV, I'm Nancy Kajuju.
And now we shift our focus to the western region of Kenya, whereby concerns are mounting over the collapse of several cooperative societies in Bungoma County, with debt and alleged mismanagement of farmers' funds cited as the leading causes. Leaders are now calling for accountability and a shift to sustainable farming practices. Here's Sasha Elizabeth with that report.
Crumbling under the weight of debt, a crisis stakeholders link to the misuse of farmers' earnings. According to Ndiwa Naibei, chair of Kapkrong Farmers Cooperative Society in Mount Elgon constituency, poor financial management has forced many cooperatives to borrow heavily from banks and financial institutions just to pay farmers, trapping them in cycles of debt.
Ile kitu inasababisha ma society kuyumba yumba mambo ya madeni, lakini sisi Kapkurongo saa hii tuko clean, hatuna madeni. Madeni ilikuwa inasumbua nyuma hapo, lakini saa hii tumelipa, hatuna madeni. So mkua wakulima waleta kahawa wakijua kwamba hatuna deni.
Naibei says Kapkrong has since stabilized, clearing its debts and restoring farmer confidence, a move he believes will encourage more coffee deliveries this season.
Leo hii tunafurahi kwa sababu tuko nalipa payment namba 3 na ni ya mwisho. Tumefikisha rate ya 114.5 na nashukuru bodi wangu, tumeshikana vizuri kwa hii kazi, ndio imetupeleka mahali tuko sasa hivi. So nahimiza wakulima ambaye hawajaleta kahawa msimu ambaye imepita, mwaka huu tumefungua tena msimu mwingine, leteni kahawa kwa sababu Kapkurongo saa hii imeimarika.
As the sector seeks recovery, farmers are also being urged to embrace organic farming as a sustainable solution to declining soil fertility.
Mafanikio yenye tumekuwa nayo sana ni wakulima watumie organic, wawe wanatengeneza mbolea ya compost wakiweka kwa kahawa ili warudishe mashamba yao huko nyuma, na wataendelea kupata malipo ile sawa.
Younger generations are equally being encouraged to take up coffee farming, with calls for land redistribution within families to sustain production.
Wazidi kupanda kahawa, maana kahawa saizi ndio inatulipa na ndio kila kitu katika maisha yetu. Na pia wazee wetu mkaweze kugawia vijana mashamba wapande kahawa kwa wingi. Mkiwafanyia hivyo, nadhani hawatawasumbua sana katika maisha.
For many farmers, the turnaround of cooperative societies like Kapkrong is already translating into improved livelihoods.
Tumefurahi sana malipo ya Kakirongo, wanakulisha vizuri. Sisi kila kitu tunapata kwa factory, hata ikiwa saa hii mahindi, mbolea tunatoa factory. Tumefurahia sana factory yetu ya Kakirongo. Saa hii tumeona kilimo tunatoa hapa pesa, tunanunua mbolea na mahindi kwa nyumba, hatukosi chakula, watoto tunawalipia fees.
With renewed trust, better payments, and a push for sustainable practices, stakeholders hold that cooperative societies could once again become the backbone of rural economies if transparency and accountability are upheld. Asasha Elizabeth reporting for the Catholic Focus, Capuchin TV.
Away from Bungoma County, we move to Machakos, whereby the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, in Machakos is targeting to register at least 78,453 new voters over the next 30 days in a renewed push to boost voter participation ahead of next year's general elections. County election officials are now appealing to young people, especially in rural areas, to turn out in large numbers and enlist.
Kuna uandikishaji wa wapiga kura Ambao unaendelea kwa siku 30 katika kila ward ya kaunti hii. Wito wetu ni kuwaeleza kwamba tungependa mujiandikishe kama wapiga kura, hasa vijana wetu ambao wametoka kupata vitambulisho. Na nataka kuhakikishia kwamba tutaendelea kufanya kazi hii tangu tulivyoianza tarehe 30 hadi tarehe 28 mwezi wa Aprili, kila siku, Jumapili hadi Jumapili. Hata hatuendi Pasaka, tuko hapa ili kuwahudumia. Wito, tuende kule kwenye vituo, tujisajili na tuwe watu wenye amani. Kipindi hiki ni cha kujisajili. Wakati wa kampeni na kura ukifika, tutachangamkia. Kwa hivyo tunawakaribisha na tunaomba kwamba mjiandikishe, hasa sehemu zile ambazo hatujapata watu wengi, upande ule wa Mwala, Masinga. Yetu ni 78,453 people that we want to bring in to the voter register. So kwa Kiswahili ni watu 78,453. Nitasema kwa siku mbili tushapiga 5,000, a good start, lakini we don't slow down. Tafadhali twende kwa vituo na tujiandikishe. Kama nilivyoahidi, tulianza tarehe 30 ya mwezi wa 3, tutaenda kwa mfululizo hadi tarehe 28 mwezi wa Aprili. Hatuna wikendi, hatuna siku ya holiday.
Still in the same county, suppliers can now expect payment of pending bills as the county government pledges a transparent and structured settlement plan. Governor Wavinya Ndeti emphasized that suppliers remain key partners in the county's development, assuring them that all legitimate claims will be honored.
Sisi kama county government ya Machakos, we respect our suppliers. They are the ones that make the county grow. Yes, as the county government of Machakos, I found a bill of 3.8 billion from the previous government. And if you look at that money, that is development money for a whole year, even zinapita whole year. So, ile bill kwanza nilipata mimi ilikuwa kubwa sana. Saa hii nime-reduce na over 450 million. Na ninaenda tu kila wakati nikireduce. Ukiangalia pending bill zangu ni kidogo na nimeweka statement mumeona hapo. Kwa hivyo, wale wote wamefanya kazi kaunti ya Machakos, we pay them and we will continue paying them. Hauwezi kukataa kulipa mtu yule amefanya kazi. Lazima mtu alipwe bwana. Hiyo ni pesa anaomba bank ndio akuje kufanya nini? Kufanya kazi, but there's a due process. Lakini pesa inatoka kwa national government kama imechelewa. Watu wa Machakos, tulieni bwana. Wale wamefanya kazi, mama atawalipa. I'm a business person. And I understand, I understand, lakini serikali iko na mambo yake. Pesa ikichelewa, mama atafanya nini? Yeah? But I want to assure you, mimi kama governor wa Machakos, by the time I finish my 5 years na mnipatie ingine 5, pending bills zenyu zote zitakuwa zimelipwa. Wali supply Machakos. Na walipo supply, hawaku supply vitu zote within the government year. Hizo vitu walimaliza LPO yao the following year. Wakifanya hiyo inakuwa pending bill. Na ikikuwa pending bill, number one, they have supplied everything. Si ati hawaja supply, iliruka mwaka, lakini hiyo mwaka iliruka wakaleta kila kitu. They have supplied everything. Yeah? Na wakisupply kila kitu, ni lazima walipwe.
Well, that story from Machakos County brings us to the end of today's Catholic Focus News Bulletin. I am Susan Bulemi, and our sign language interpreter has been Jane Mbaya. Until next time, stay safe, be blessed, and keep it Capuchin TV.
Keep watching Capuchin TV, your staunchly Catholic identity channel.